Fadli la taqis bin-nabiyyi fil fadli khalqa innahu al-bahru wal-anamu idaa'u kullu fadlin fil aalamina famin fadli nabiyyi istaarahu al-fudala. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ametuingiza katika siku ya pili miongoni mwa siku zetu tatu. Ni siku maalum ambazo ni kwa ajili ya kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na tunamuomba pia Mwenyezi Mungu atufikishe ukamilifu wake ambayo ni siku tatu kwa ajili ya jambo hili. Yaqulu al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam, ta'allamu min al-ilmi ma shi'tum fawallahi la tujaruna bijam'i al-ilmi hatta ta'malu. Katika mambo ambayo ni ya kumshukuru sana Allah subhanahu wa ta'ala kwetu sisi waalimu, madai na wale watu ambao huwa wakasimama sehemu kama hizi. Zamani walikuwa watu wanapata tabu sana. Ukiona umealikwa Kayongoni na unaambiwa msemaji utakuwa wewe, basi kutwa nzima umekaa kwenye meza na kalamu na karatasi. Mtoto akija pale akikusemesha, kula pia huyu wakati mwingine kwamba utakwenda kusema nini. Kama una kabati la vitabu lote umelisogeza hapo kwenye meza, lakini ni kujitesa. Wewe nenda tu pale kwenye hadhara, utapata tu la kusema. Unaweza kumkuta mtu acheza sana, akasimama ukamsifu, ukamwambia kuweni kama huyu, na yakawa maneno mazuri yakafurahisha. Aweza kuja mmoja akafanya fujo, basi hadhara zataka kuheshimiwa, jamani, namna gani namna hii, basi ikawa tayari umepata. Kwa hiyo sio kukaa ukavunja kazi ukasema naandaa nikaseme nini, bali wewe ukifika pale kwenye shughuli wewe ndio unawinda. Sasa mwisho mwisho mwa jambo hili ndio nami nikapata maudhui, taalamu min alilmi ma shi'tum fawallahi la tujaruna bijamii ilmi. Yani baada ya kuwa samaa imeanza imefika mwisho tayari, mwisho mwisho, kama ni ushindi ni ule wa penalty. Mtume sallallahu alaihi wasallam ni rehma kwetu, ni neema kwetu, ni kila kitu kizuri. Ndio maana katika waliomsifu mpaka wakafikia mahala wakasema, la taqis bin nabii fil khuluqi fil fadli khalqan, usifananishe na mtume katika fadhila, ubora na kiumbe yoyote, kwa sababu yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam ni bahari, na waliobakia katika viumbe wengine ni kama wanavyoona vijidimbwidimbwi vya maji vidogodogo. Kwa hiyo ni kitu ambacho kiko mbali mno katika kukifananisha. Na anasema unavyoona tabia nzuri, unavyoona fadhila, unavyoona utukufu na sharafu kwa viumbe wote, famin fadli nabii istaarahu alfudalau, hao wabora wameazima pale Kwenye fadhila za Mtume ukamkuta mtu mtukufu kweli kweli na utukufu wake ameazima kijidude kidogo tu katika utukufu wa Mtume, wala si wote wala si nusu yake. Huu ndiye Mtume. Kwa hiyo fadhila na sharafu na tabia, vitu vyote Mtume sallallahu alaihi wasallam amevichukua yeye, yuko navyo yeye. Waliobakia wanajaribu jaribu, wanaigaiga, na ni kwa ishara na maagizo ya Allah subhanahu wa ta'ala, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Na Mwenyezi Mungu atatupa taufiki ya kumuiga. Na nikisema maudhui nimeyakuta hapa ni baada ya kuona kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anasomwa hapa madrasa na sehemu nyingine, na miongoni mwa tabia za Mtume na ukarimu na utoaji, na yeye mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam amenukuliwa sehemu nyingi akitoa zawadi, akitunza. Mara nyingine alikuwa akiwaambia masahaba wake, msisimame mtakaponiona mimi nimekuja. Wakawa masahaba wameifuata amri ya Mtume kutosimama pindi wanapomuona. Siku moja Hassan bin Thabit miongoni mwa masahaba wake, na ndio katika washairi wa maarufu waliotangaa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam amefika, alipofika Hassan bin Thabit ananyanyuka, anasimama. Akaulizwa, sijawaambieni kwamba msisimame mimi nitakapofika sehemu? Hassan bin Thabit akamwambia, qiyami lilazizi alayya fardhu wa tarku fardhin ma huwa mustaqim ajibtu liman lahu aqlun wa fahmun yara hadha jamala wala yaqumu. Mimi kumsimamia mtu mtukufu kama wewe kwangu ni jambo la faradhi la lazima, na kuacha faradhi si jambo ambalo ni jema kwangu mimi. Tena namshangaa mwenzangu ambaye anakuona wala asisimame, maana yake sitoacha kusimama mimi. Basi kwa uslubu alioleta ule, Mtume akatoa shali yake akambandika nayo Hassan bin Thabit. Na kama hivyo imenukuliwa kwa Ka'b bin Malik pale alipokuwa amemsifu Mtume kwa maneno mengi, lakini mwisho akafikia mahala akasema, inna rasula la sayfun yustada'u bih muhannadun min suyufi lhindi maslul. Mtume akamwambia, kul min suyufi llahi maslul. Baada ya kusema vile, pia imenukuliwa Mtume akachukua shali yake akambandika nayo Ka'b. Kwa jambo la kutunza mtu baada ya kufanya jambo lipendezalo ni jambo ambalo ni katika mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Vijana wetu hawa wakaona kwamba Mtume mwalimu naye amefanya jambo zuri, kama amefanya jambo zuri atunzwe, ametunzwa. Mwenyezi Mungu anamuongeza maombi kama ambavyo mwenyewe mwalimu ameomba kwa vijana hawa, awape kila la heri, ambao bado wako kwenye kusoma wasome na wafanikiwe wapate ilmu, alilmu nafi, ilmu ambayo ndio hii tunayosema alilmu wal amal. Mtume amehusia sana akisema watu wasome watakavyo, lakini katika upande wa ujira hatolipwa mtu ila kwa kiasi cha anavyoitumia elimu yake. Kama tunajua kwamba anayekufanyia jambo zuri watakiwa umlipe, umtunze, umfanyie jambo zuri, na watoto hawa vijana hawa wakaamua kumtunza mwalimu, hapa maana yake wameitumia elimu, wameifanyia kazi. Tunataraji kuona makubwa zaidi katika siku za usoni kwa vijana kama hawa pamoja na mwalimu wao.
Lakini pia jambo kama hili ni jambo la kuigwa, manake mwalimu ni kama mzazi. Kama mwalimu atafanyiwa zuri na wanafunzi wake, na mwalimu mwingine naye atakuwa anawatazama wanafunzi wake, yakiwa kama yale atasema mimi pia nimezaa, mimi pia nimesomesha. Akiona kwake ni kimya, asema afadhali wale wangekuwa ndio wanafunzi wangu mimi. Kwa hiyo kama mtu ana wanafunzi wadogo wadogo ndio wao wameanza sasa, basi avumilie, pengine baadaye wakikua watakuja kuwa na uwezo wa kufanya kama hivyo. Lakini kama wanafunzi washakuwa ni wanafunzi, basi japo sio wao wenyewe, lakini wafanyifanye mpaka ifikie mahala kutengeneza mahaba na mawadda na ulfa baina ya mwalimu na wanafunzi. Zawadi ndogo tu, lakini itaongeza kitu kikubwa sana kwa mwalimu. Na kwa kuwa kitu hiki ndicho kitu ambacho Mtume sallallahu anakiona kinaongeza jambo, ndo alipohimiza tahadu tahabu. Na ndio maana mitume pamoja na watu ambao katika sheria ya Uislamu hawaruhusiwi kupewa zaka, hata matajiri hawaruhusiwi kupewa zaka, lakini kwa umuhimu wa kitu hiki cha zawadi wanaruhusiwa kupewa zaka. Mtume, matajiri, hata awe tajiri wa namna gani, anaweza kupewa hidaya na jirani yake na ndugu yake na mtu wake wa karibu. Kwa kuyafanya haya ndipo ambapo tunaona kwamba nini faida ya kufanya mambo kama haya, kwa sababu tunamsoma Mtume, tunamsherehekea Mtume, alafu tunazifanya tabia za Mtume kivitendo. Sasa yule ambaye ni mpingaji, yule ambaye ni mkataaji, atafute lugha ya kuja kukataa na kuja kupinga, lakini hatakuwa na lugha nyepesi kabisa ambayo ataitumia ya kueleweka ya kukataa mambo kama haya. Kumbe tunamwenzi Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa tabia zake, kwa matendo yake, kwa kila ambacho alisifiwa nacho. Tudumisheni mambo kama haya, lakini pia tuwe na utaratibu wa kuzifuatilia tabia za Bwana Mtume Muhammad, kisha zile ambazo ni nyepesi tuzifuate kwa haraka mno. Tabia ya kupendana, tabia ya kuhurumiana, tabia ya kusameheana. Mtume sallallahu alaihi wasallam anahimiza mno kusameheana, lakini pia kuungana na kupeana. Na katika mambo matatu haya Mtume sallallahu alaihi wasallam ameyataja katika uzito, kama utakuwa ni mtu ambaye bado hujaelekea. Asema afdalul fadaili an tasila man qata, yule ambaye anakukata wewe umuunge, utakuwa umefanya jambo bora kuliko mambo bora yote. Watuutia man haramaka, na kumpa yule ambaye amekunyima. Yule ambaye amekunyima ndio umpe. Alafu watasfaha amman dhalamaka, yule ambaye amekudhulumu anakufanyia ya ovyo umsamehe. Lakini hakusema wataghfira, wataafua, watasfaha. Umsamaha una daraja, na daraja ya juu miongoni mwa daraja za kusamehe ni asafu, kwa kuwa safu inasamehe lile kosa na kulifuta kabisa. Mathalan, ndugu yako unamdai 200, kisha ile 200 ikawa na kusumbua sumbua, mwisho kaamua basi nimekusamehe. Lakini ukikaa siku kakufanyia jambo alielezea, wewe 200 nzima nimekusamehe, lakini bado kutana na mwingine, hiyo inakuwa haijaingia katika nini, katika msamaha unaotakiwa. Maana yake ni ile jambo Kama halikuwahi kutokea. Hiyo ndio safu, na tunaweza tukiamua. Sasa Mtume sasa katika hii akasema watasfaha amman dhalama, sio usamehe tu, uyapuuze na uyafutilie mbali kabisa yale ambayo ndugu yako atakuwa amekukosea. Kwa hiyo tuishi hivyo kati ya ndugu na ndugu, rafiki na rafiki. Alafu tukionekana tumekita goti maneno kama haya, hata Mtume mwenyewe akituangalia anajua hawa jamaa kweli ni wenzangu, kweli wananifuata, kweli wananipenda. Kulikoni tukawa sisi wenyewe kwa wenyewe hatupendani, mifundo, chuki, fitna, hasadi, hasadi mbaya. Tukawa sasa sisi ndani ya mioyo yetu kuna hasadi na mambo mengine. Tuyatoe hayo kwa sababu sio katika tabia nzuri, si katika tabia za Kimtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hatutakuwa na maneno mengi sana kwa siku yetu ya leo, kwa kuwa uwanja kama huu na makamu haya, kesho insha Allah watakuwepo wenyewe wahusika ambao hao ndio wenyewe kikweli kweli, na watakuja watuambie ya kutuambia. Lakini sisi tuondoke na kwamba elimu tuzisomazo tuzifanyie kazi. Kwa tukitokezea moja katika mambo mazuri tuliyoyasoma tukaliona, tuliwahi kulifanyia kazi. Taalamu.